Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayoweza sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya mashabiki bana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuzungumza kusema ya kwamba Diamondplatnumz bana amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa kama vile akiogopa sana kuwa promote wasanii wa kiume. Hii ni kutokana na kile ambacho alishawahi kufanyiwa na bwana mkubwa Harmonize, kutokana na alimpambania sana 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 mpaka alipopata jina Harmonize aliamua kutimka kwenye record label ya bwana mkubwa Diamondplatnumz na kwenda kujitengenezea record label yake na kuanza kushindana na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Na ndio maana Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye kama vile hivi sasa ana uoga fulani hivi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, cha kusema kwamba amekuwa akiwaogopa wasanii wa kiume, kwa maana kwamba huenda wakamletea hasara ambazo kama lileta bwana mkubwa Harmonize kipindi hicho baada ya kuondoka Wasafi na kwenda kujitegemea katika record label yake bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, ni mjadala ambao umezua gumzo kubwa sana na watu wengi kusema kwamba ni kweli bana, na ndio maana imekuwa hivi sasa Diamondplatnumz anapambana sana na mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kusema ya kwamba Zuchu ni mpenzi wake, lengo na nia kuendelea tu kumpromote kwa sababu anaamini ya kwamba wasanii wa kike bana wamekuwa ni wasanii ambao huenda wakarudisha heshima kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, na ndio hiki ambacho anakifanya mwanadada Zuchu. Kiukweli amempambania sana Diamondplatnumz mpaka hapa kufikia, na wengi kusema sasa ya kwamba Zuchu Wasafi bana iko kwenye mabega ya Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Diamondplatnumz ameona kwamba ni bora awekeze nguvu zake nyingi sana kwa mwanadada Zuchu kuliko wasanii wa kiume, ikiwemo bwana mkubwa hapa namzungumzia Mbosso Khan, ikiwemo ndugu yetu Lavalava pamoja na msanii mpya ambaye amesainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambapo haijapita hata miezi 6, anajulikana kwa jina la bwana mkubwa DVoice. Na mjadala huu bana umeanzishwa na yeye mwenyewe DVoice kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kuelewa kwamba kwa nini DVoice amekuwa kimya tokea asainiwe kwenye record label ya Wasafi, na huu mjadala bana ukaja kuibuka kusema ya kwamba Diamondplatnumz amekuwa ni msanii ambaye hivi sasa anawaogopa sana wasanii wa kiume. Hii ni kutokana na hiko ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Harmonize alimfanyia vibaya sana bwana mkubwa Diamondplatnumz baada ya kusign out kwenye record label ya Wasafi wakati ana jina, kwa maana kwamba aliondoka na kijiji cha mashabiki wengi sana kwenda nao kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide na kupunguza mashabiki hapo Wasafi mpaka Diamondplatnumz bana kuanza kupambana tena kuwarudisha baadhi ya mashabiki ambao walipotea. Kiukweli Diamondplatnumz alikuwa confused sana kipindi kile cha bwana mkubwa Harmonize aondoke pale Wasafi, na ndio maana Diamond amekuwa ni msanii muoga sana hivi sasa kufanya promotion kwa wasanii wa kiume. Kwa hiyo hilo ni jibu ambalo limejibiwa na baadhi ya mashabiki juu ya wale ambao wanauliza kutaka kufahamu ya kwamba kwa nini DVoice amekuwa kimya sana hivi sasa tokea sainiwe kwenye record label ya bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini ukiachana huyo, tunaona kwa nini bwana mkubwa Lavalava pia ameendelea kuwa kimya. Kwa upande wa Mbosso Khan amekuwa akijitahidi kutoatoa vingoma kutokana na pesa ambazo alikuwa amepata, na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Mbosso Khan bana hizi ngoma ambazo anatoa pamoja na video anajigharamia yeye mwenyewe na kujifanyia promotion kwa ukubwa sana yeye mwenyewe kuliko Diamondplatnumz. Kwa hiyo amekuwa tu akisimama na jina la Wasafi, lakini mambo mengi sana anafanya yeye mwenyewe katika swala zima la kukuza career yake ya muziki ili asipotee. Lakini ingekuwa kama bwana mkubwa Lavalava kutokana na kukosa pesa angekuwa kimya pia naye kama ndugu yetu Lavalava pamoja na bwana mkubwa DVoice. Lakini kulikuwa na maneno ambayo yanaendelea siku ya hivi karibuni, wiki kadhaa zilizopita, juu ya bwana mkubwa DVoice yeye mwenyewe kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, aliweka wazi kusema kwamba ukimya wake ambao anao hivi sasa ni kutokana na project ambazo anazifanya hivi sasa, ambapo ameandaa EP bwana, kwa namna moja au nyingine anakaribia kuachia albamu yake ambayo itakuja baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana yupo kimya. Na aliweka wazi kusema kwamba kwenye hiyo albamu yake bana amefanya collab na baadhi ya wasanii wakubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tutegemee mazuri kutoka bwana mkubwa DVoice, licha ya kuwa na maneno mengi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye amekuwa muoga sana hivi sasa kutokana na alichofanyiwa na bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo amekuwa kama vile mtu aliogonga amini alogongwa na nyoka, endapo hata kiujani tu kikamgusa basi huwa anaogopa. Kwa hiyo ndugu yetu Diamondplatnumz bana pia amefuatisha ule msemo ambao unaosema ya kwamba kunguru muoga huwa anakuepesha baa lake mapema sana.
Kutokana na hiki ambacho kilishawahi kumkuta kutoka kwa bwana mkubwa Harmonize, na ndio maana amekuwa amewekeza nguvu zake kubwa sana kwa bidada Zuchu bana kuliko wasanii wa kiume. Hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, yeye hakuweka wazi chochote kile, japokuwa tu hii mijadala inaendelea, watu kusema kwamba ni kweli bwana, kutokana na yale ambayo yanaendelea hivi sasa tunayaona kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amejiweka karibu sana na wasanii wa kike ikiwemo bwana mwanadada Zuchu bana kuliko wasanii wa kiume ikiwemo Mbosso Khan, Lavalava pamoja na ndugu yetu DVoice wa hapo Wasafi, na hii ni imesababishwa na ndugu yetu Harmonize tokea sign out kwenye record label hiyo. Lakini kwa sasa hivi Harmonize na ndugu yetu Diamond Platnumz bana, the floor imekwisha, na hivi sasa ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja, na wengi wamesema kwamba tunatarajia collab baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya bwana mkubwa Harmonize na ndugu yetu Diamond Platnumz baada ya kumaliza tofauti zao wiki kadhaa zilizopita huko Ikulu bana, walipokutanishwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wangu Bio Media kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz hivi sasa anaonyesha kuwa muoga kwa wasanii wa kiume, na ndio maana anampromote sana mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na yale ambayo alishawahi kufanyiwa na bwana mkubwa Harmonize, kupoteza pesa zake nyingi, baadaye Harmonize kumkimbia bwana kwenda kuandaa record label yake. Ndio maana amekuwa muoga sana na wasanii wa kiume ikiwemo hawa wasanii wake hivi sasa aliokuwa nao kuonesha promotion kuwa ndogo sana, kuonekana kwamba wamepotea kimziki, ikiwemo ndugu yetu Lavalava, Mbosso Khan pamoja na bwana mkubwa DVoice ambaye amesajiliwa siku kadhaa zilizopita. Unaungana na maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa muoga juu ya hayo ambayo nimekusogezea hapo kwa wasanii wa kiume, na ndio maana anampromote sana mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua ya kusema kwamba ni mpenzi wake ili waendelee kumfuatilia, kwa maana kwamba huenda akarudisha chochote kile kwenye record label ya Wasafi. Na wanakubaliana na yale ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii hivi sasa kwamba Zuchu ndio msanii ambaye anaibeba Wasafi kwa sasa. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Mimi Biologist Andrew sina la ziada tokea tumeanza mpaka hapa. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba na kukushauri wewe mpenzi wa Bio Media ni kwamba endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.